Naisema leo sije kuisema popote.
Yep.
Mimi kipindi namaliza kidato cha sita nikiwa nasubiri kwenda chuo.
Mm.
Nyumbani kidogo ilikuwa mtete mtete chini ya $1, si unajua maisha fulani hivi.
Yep. Yep.
Kwa hiyo nikaa nimeitwa Dar es Salaam na baba yangu mdogo alikuwa ni mstaafu wa jeshi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nishafanywa application zote fresh na nikaa nishaenda jeshini kabisa.
Mm. Okay.
Yani natakiwa kwenda kuripoti. Ila mimi usiku wake nilitoroka nikarudi zangu Mwanza.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kuna namna fulani ambayo ilikuwa yani sasa hivi tukiona ina maana ilibaki kama tulikuwa tunazungumza mengine sasa hivi.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Najua kwa nini umesema hivyo. Kwa hiyo
Naona mara nyingi sana kwa Nanga zile clip yani za kama mjeda fulani hivi.
kwa nanga zile clip. Sasa hiyo ndo sanaa tu. Hiyo ndo sanaa tu. Yeah.
Yani kuna jinsi ambavyo nilikuwa naona ule uhusika anavyovaa, nikaona inawezekana ana interest
Yeah.
Mpaka
ya masuala
Yeah.
okay.
hayo ya jeshi.
Hapana, ni sanaa tu na namna tunavyonyumbulika, lakini pia professional yangu mimi ni mwalimu. Kwa hiyo unajua mwalimu anafanya vitu vingi pia na ni taaluma yangu ambayo nimeisomea.
Yeah.
Kwa hiyo namshukuru tu Mungu, si mimi, sio nguvu zangu, lakini nahisi tu Mungu ananipa hiyo nafasi ya kuweza kuonyesha vitu tofauti tofauti ambavyo ninavyo.
Mm-hmm. Okay, unadhani makosa gani makubwa ambayo yanafanywa na vijana wapya wanaoingia kwenye sanaa ya uigizaji?
Yeah. Sanaa tuseme wanaichukulia kama extra, yani natakiwa niende nikaonekane, nipate mademu,
Mm.
Basi.
nivimbe mtaani. Sasa ukija kwa namna hiyo, sanaa ina tabia moja, unapoifanya extra inakufanya extra pia.
Mm-hmm.
Unavyoichukulia ndio inavyokuchukulia. Yani wewe ukija unataka mademu kweli utapata mademu.
Mm.
Afu maisha yataishia tu hapo hapo, lakini ukiifanya kuwa kazi ina kitu ambacho inaweza ikakupa. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana.
Mm-hmm.
Vijana wengi sana wapo, hata wengi ambao wanakuambia tu mimi natamani kuwa kama wewe, yani natamani kufanya hivi. Just imagine mtu anaweza akakudm, kaka mimi napenda sana kuigiza, yani mimi oya mimi naigiza noma, alafu bahati mbaya ukikliki kwenye page yake natamani kuona sasa hizo juhudi
Mm. Yeah.
Yeah, sure.
unazozifanya katika kuwa noma.
Yeah.
Kwa hiyo huwa hatuwaambii, na sijui ni kwa nini nimesema hili, huwa hatuwaambii kwamba bana wewe sasa unatakiwa hicho unachokifanya sio kwa sababu mimi ninachoamini ni kwamba sipaswi kukuambia
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
wewe, kinapaswa kitoke.
Moyo.
Kwa hiyo wapo ambao ukienda ukakuta juhudi anazozifanya unaambia bana blaza, labda kwa sasa hivi mimi mwenyewe bado nimeshikwa mkono.
Moyoni mwako.
Kwa usiku nikisimama kwa miguu yangu miwili
Mm-hmm.
Mm.
nitakupa nafasi. Na wapo baadhi ambao tumewapa nafasi kupitia watu wengine.
Mm-hmm.
Ya, kwa hiyo vijana wengi hawajui.
Na hapa kwamba inawezekana bado hatujapata nafasi hiyo, kwamba tukiipata hiyo nafasi pia itakuwa ni nafasi ya kuwashika mkono wengine wafike sehemu fulani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikimtaja Gabo Zigamba, kwenye akili yako kina click nini?
Yeah. Mwamba ambaye anatamani tu sanaa kuna sehemu ifike.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
Na kuna uhusiano wote wa kikazi kati ya Gabo na Boneka kwa sasa hivi?
Nakupa hii 2021 mimi nilifanya uzinduzi Rockstemo wa filamu inaitwa Gamba.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mimi nilimwalika Gabo kuja.
Mm-hmm.
Ni brother ambaye alinisupport since day one, akiwa anijui, hajui uwezo wangu wa kuigiza.
Mm.
Nilikutana naye Sabasaba, akanipa na ni vitu ambavyo mimi siwezi kuvisahau mpaka kesho.
Mm-hmm.
Ya no matter what.
Mm-hmm.
Alinipa na wewe unajua star, yani unajua namna ya kumfikia.
Yeah.
Kuna watu sasa hivi wanatamani labda kumfikia hata Boneka.
Yeah.
Sijawa huyo hilo, lakini kuna watu wanatamani kunifikia na hawawezi kunifikia. Kwa hiyo yeye alinipa nafasi. Alinipa namba ya kwake ya simu, nikipiga naongea na yeye sio na mtu mwingine.
Mm.
Mm-hmm.
Nikampa wazo langu, akaniambia sawa mdogo wangu tuondoke.
Mm-hmm.
Akaja akanisapoti, akarudi. Sio yeye na crew nzima ya Gabs Media. Kwa hiyo nadhani unanielewa nikisema hivyo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kwangu ni mtu ambaye aliacha alama yani kwenye career yangu, na alinipa hasira ya kuona okay, kumbe inawezekana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ana mchango wake kwenye mimi hapa nilipofika. Yeah, inawezekana hatujawahi kufanya kazi pamoja, hajawahi labda pengine kuniita kwenye kazi kwa sababu inategemea pia kwamba nafasi anayoiona inawezekana mimi si fit kwa muda huo.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Lakini kwangu mimi ana mchango mkubwa sana na ni my brother. Na huwa anasema always ni mtu ambaye namuangalia sana pengine, yeah.
Mm-hmm. Okay. Anaingia kwenye ile listi ya waigizaji wako bora wa kiume watatu wa muda wote.
Yupo.
Okay.
Yupo, yupo, yupo. Salma Ahmed?
Mm.
Yupo, yupo, yupo.
Okay.
Apingwi.
Ana kauli yake moja akwambia tukiweka hata nyumba hatuliwi. Yani kwa swala la kuigiza yupo, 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 yeah.
Oh, yeah.
Yeah, yeah.
Wawili wengine ambao wanaitengeneza ile top 3.
Wanaingia pale wanakaa top 3 yangu.
Mm.
Salito Mwakalindile.
Okay.
Sada Mnawanda.
Mm. Okay.
Yeah.
Naona hapo director anaitikia.
Au ni watu fulani ambao yani unajua ile kwamba ni cream fulani ambayo yani sijui nisemeje, ila wanafanya yani unaona kwamba okay kuna kitu kinafanyika na Tukipewa nafasi nadhani ni kati ya watu ambao wanaweza wakalisaidia soko la filamu la Tanzania likaenda kimataifa.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Mhm.
Yeah.
Kwenye mziki, moja ya kitu ambacho sasa hivi kimekuwa kikifanyika ni kwamba watu wanachukua zile nyimbo ambazo ziliwahi kufanya vizuri zamani, wanazitengeneza katika ubora wa kisasa na kuongeza vitu vingine vya kisasa.
Yeah. Sawa sawa.
Ikitokea umepewa nafasi ya kufanya filamu yoyote ya zamani ambayo iliwahi kufanyika, unaweza ukachagua filamu gani na kwa nini?
Filamu zipo nyingi za zamani kwa sababu mimi ni mtizamaji wa filamu za zamani nyingi sana. Lakini kwa haraka haraka naweza nikachagua, kuna filamu moja iliwahi kufanyika Mwanza ilikuwa inaitwa Mtemi. Si kama mnaifahamu.
Mtemi.
Mm, yeah, sure.
Mtemi,
Mm.
Mm.
eh? Kwa nini? Ni kwa sababu tunazofanya hizi filamu sometimes tunalinda tamaduni zetu na kukuza pia mila zetu, kitu ambacho vijana wengi ambao ukiwatizama kwa sasa unaweza ukamuuliza mtu wewe ni kabila gani, akwambia Msukuma, lakini hajui hata misamiati mitatu ya Kisukuma.
Mm. Yeah. Ya Kisukuma.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kile kizazi kinaenda kinapotea, na ni mbaya kwa sababu kutojua tamaduni yako itakufanya uweze kuishi kwenye tamaduni za watu wengine. Kwa mfano sisi wa Tanzania tuna mila na desturi zetu ambazo haziwezi kufanana na mataifa mengine ya ughaibuni.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo tusipoweza kurithisha hivi vizazi vyetu, mambo yetu inakuwa tofauti.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni kwa nini Mtemi? Ni kwa sababu hiyo tu kwamba ilikuwa na mafunzo ambayo ni ya kimila ambayo
Mm.
Mm-hmm.
yanaweza yakasaidia vijana wa sasa au mnaowaita Gen Z
Mm.
Mm.
kuwakumbusha kwamba mila na tamaduni zetu ziko hivi, Wasukuma tamaduni zao ni hizi. Yeah, kwa hiyo hivyo, yeah.
Okay.
Mm.
Hiyo ina make sense. Kuna clip moja umekutana nayo mtandaoni ya dada mmoja na kaka hivi wanaigiza, lakini yule kaka anapiga Kiingereza kimoja.
Mm.
Kiingereza fulani tunakiita Kiingereza acoustic kile. Noma hiyo. Sasa unagundua, unachokuja kugundua ni kwamba unaona utamaduni waliouvaa sio
Sio wa kwao,
So
na waigizaji wengi wanaamini kwamba kujua Kiingereza
yeah.
ndo kujua kuigiza.
sio kujua tu kuigiza, ndio kwenda international.
Mm. Ndo kutoka yani.
Noma.
Yani kwenda international ni kwamba wewe mtu anaamini kwamba sifa ya kwanza kwenda international lazima ujue Kiingereza,
Mm. Kiingereza.
Kiingereza.
ifahamu kama lugha ya mawasiliano, ila hakikisha lugha yako unaijua, kwa
Mm-hmm.
Vizuri.
sababu ile miswada siku hizi watu wanaweka subtitles, wanafanya dubbing.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kama utaweza kukitetea, kwa sababu Kiswahili pia, pongezi sana kwa waanzilishi, lakini pia hawa wanaokisimamia.
Mm. Mm.
Ni lugha kubwa kwa sasa duniani
Mm-hmm.
Mm.
ambayo inaweza ikatutetea na kuhakikisha. Kwanza mimi niko proud sana kuigiza mswada wa Kiswahili kuliko wa Kiingereza.
Mm-hmm.
Mm.
Niko proud sana kwa sababu niko familia nao.
Yeah.
Kwa hiyo yani kila kitu ambacho nakiongea nakuwa niko sawa nacho.
Yeah. Ulizungumza kitu kimoja mwalimu.
Yeah.
Elimu ina nafasi gani kwenye sanaa?
Cha kwanza, elimu ina nafasi kubwa sana. Ina nafasi kubwa kwa maana ya kwamba kuna vitu, ni kutolee mfano mdogo tu.
Mm-hmm.
Yaani kuna vitu unaweza ukaviongea ukiwa maybe uko kwenye interview.
Mm-hmm.
Comment ya kwanza utasikia tu, shule inasaidia. Sijui kama ushakutana nayo hiyo.
Mm, yeah.
Yeah, sure.
Yani kwamba da oya, shule ina.
Yeah. Inasaidia.
Nasaidia.
Yeah.
Kwa hiyo nimetoa mfano mdogo ili anayetusikiliza aweze kuelewa. Yani sitaki kuchimba ndani.
Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo kumbe elimu tunaoipata shuleni ni ya muhimu sana. Haijalishi kwamba ulisomea sanaa au ulisoma elimu ya kawaida kwenye mambo mengine, sio computer science, sio nini.
Mm-hmm.
Lakini kuna misingi ambayo tunafundishwa.
Mm-hmm.
Haiba, unatakiwa kuwaje, unatakiwa uongee nini, unatakiwa kipi usizungumze, kipi uzungumze.
Mm-hmm.
Kwa hiyo unagundua kwamba elimu ina mchango mkubwa sana kwenye sanaa.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay, kwenye kazi zako sasa hizo za kuigiza, nini hasa ambacho wewe unakizingatia?
Yeah.
Fungu linalokuwa limewekwa mezani au ujumbe ambao umebebwa na hiyo kazi ambayo umepewa?
Ukiniambia kati ya fursa na pesa, nachagua fursa.
Oh, yeah.
Inaweza kuwa nimejibu swali.
Mm.
Ile, yeah.
Yeah. Kwa hiyo ukiniambia kati ya fursa na pesa, nachagua fursa. Kwa hiyo ninachokizingatia sana kwenye
Fursa.
Mm.
kazi ni aina ya mswada ambao unapewa, kwa sababu kabla sijatajiwa fungu la kufanya, na maana lazima nijue karakta yangu ni
Mm.
Mm.
ipi. Kwa mimi naamini kupitia yule karakta naweza nikatengeneza pesa nyingi kuliko pengine ile pesa nitakayopewa kushoot.
Mm. Mm.
Na kutolea mfano mdogo.
Mm. Mm.
Leo wewe unanifahamu ni kwa sababu ya Hamadi Kikala.
Yeah, sure.
Inawezekana pesa ambayo mimi nililipwa kipindi napewa script ya Hamadi Kikala haifanani na jina nililonalo kwa sasa.
Iko.
What if ningekataa kwa maana kwamba nilipewa pesa ndogo?
Yeah. Mm-hmm.
Leo hakuna Tanzania ambaye angekuwa anamjua huyo Hamadi Kikala.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kati ya fursa mimi naondoka na fursa na pesa, mimi naondoka na fursa.
Yeah, sure. So means ni kwamba kuna mswada unaweza ukafika mezani kwako ukaukataa kwa sababu ya jinsi ambavyo unakuelezea.
Kuna baadhi ya filamu siwezi kufanya.
Okay.
Kwa hiyo kuna baadhi ya miswada naweza nikapewa nisifanye. Inategemea na aina ya hadithi. Yes, kuna hadithi zingine ambazo zinaweza zikawa hazinisaidii mimi, ila zinaweza zikaenda kupotosha jamii kupitia mimi. Kwa hiyo mimi siwezi kufanya.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo lazima nisome kwamba huyu muhusika anaenda kuelimisha vipi jamii. Yaani nafasi yangu mimi ni ipi?
Yeah.
Yeah, hicho.
Hiyo nimeipenda hiyo.
Yeah.
Very deep. Cheki mwambo pale. Kwamba wakati mwingine unaweza ukatumika wewe Yes, kwa ajili ya kuwasilisha kitu, lakini kile kitu kinaenda kupotosha jamii.
kupotosha jamii bila kujua.
Licha tu ya kwamba kinapotosha jamii, lakini wewe ndio mwasilishaji. Kwa hiyo na wewe pia ni tatizo.
Yeah, sure. Kweli kabisa.
Noma sana. Bana, filamu najua zinafanya vizuri, mnafanya vizuri, kila mtu kwa nafasi yake.
Yeah.
Kitu gani ambacho sasa hivi wewe unakipenda, yani kinakufurahisha kwenye filamu zetu hapa Bongo?
Cha kwanza namna ambavyo tumekuwa na mwamko kuhusu filamu, kuanzia kwa sisi waigizaji, producers, na namna ushindani ambavyo upo. Unaweza ikawa watu wengine wanaitizama katika njia negative. Ya labda leo team fulani na team fulani, yani kwamba kama hivi kwenye tuzo unakuta watu fulani, watu fulani, inaweza ikachukulika negative, lakini inasaidia kwa kiasi kikubwa kukuza soko letu, kwa sababu kila mmoja akimaliza kufanya kazi yake lazima atizame kazi ya mwenzake kuona mimi naweza nikamfunika kwa kiasi gani. Kwa kikubwa ambacho kinanifurahisha ni ule ushindani ambao tunao, na hata kwa sisi waigizaji.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.